Kuhusiana na swala la mafuriko, kwa sasa tunaangazia sekta ya elimu ambapo baada ya serikali kubuni mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu wa vyuo vikuu vya umma na taasisi za elimu ya kiufundi ambao uliweka wanafunzi katika makundi matatu ya kifedha, wanafunzi wameelezea kutoridhishwa kwao na mfumo huo wakisema kuwa ni mzigo mkubwa. Chichi Josephine ana mengi zaidi.
Tangu Rais William Ruto kutangaza mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu, hali ya sintofahamu imekumba taasisi za elimu ya juu na wale wanaotarajiwa kupokea fedha hizo.
We are comrades. It's like coming next year, the freshers, they may drop out of the school because of the HELB sector. So we have come here as a leaders. We want to appeal to the government that give us just to comrades. Comrades power!
Viongozi wa vyuo vikuu kutoka vyuo vikuu tofauti tofauti wamekutana jijini Nakuru wakielezea kuwa mfumo wa utawala wa Ruto umekatisha tamaa ya wanafunzi kutokana na kupokea mikopo ya elimu, hivyo kufanya iwe vigumu kupata fedha hizo.
Up to date, we have most of the comrades that they have deferred, and some of them have been forced to go back home because they don't have money. And these people are coming from humble background.
Wanadai kuwa mfumo huo mpya umekiuka haki za mamilioni ya Wakenya katika harakati zao za kupata elimu bora na kwa bei nafuu, kwani hawataweza kumudu karo mpya za shule na hivyo kunyimwa haki yao ya kikatiba ya kupata elimu.
It is very unfair if the university in Kenya are always adjusting the school fees without the knowledge of the common comrades. Our knowledge should be included.
We are saying two things. At least the government to go back to the old financing model, at least. But our recommendation is free university and colleges education, because that is what the Constitution is saying, that education is a basic right that learners across the country from kindergarten all the way to the university, it should be free.
Wanafunzi hao wamekashifu mfumo huo mpya wa ufadhili huku wakiitaka serikali kukomesha utekelezaji wake.
Some of us come from papalism backgrounds where there is no nothing. When they say the new method of the HELB, we just say no to it as the comrades. Yeah, because it's a burden to us and burdens to parents.
Chichi Josephine, TV47.